Hujambo mpenzi mtazamaji wa Prince 001 TV popote ulipo, natumai ubuheri wa afya, nikisema karibu katika makala yanayojiri. Mimi ni Prince 001, nikujuze na bila kusita kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea katika taifa letu la Kenya. Leo hii nikikuandalia makala haya kutoka eneo pana la Pwani, nikitaka kukueleza kwamba wakazi wa Pwani kiujumla kutokea Mombasa hadi Lamu wanapitia mateso sufufu kama siafu, huku viongozi wakiyakodolea macho bila kutoa mwafaka kuyahusu, kama fanaka anazotoa Mwenyezi Mungu bire blashi. Hilo ndilo wakazi wa Pwani kwa ujumla wamebaki nalo, kama si Mwenyezi Mungu basi hao hawataweza, kwa maana walichagua viongozi wakidhani wamechagua watetezi, kumbe wamechagua vikaragosi. Kama vile dua la kuku halimpati mwewe, basi malilio yao kwa jumla hayajafikia viongozi waliochagua, kuanzia kwa MCA, kwa wale wawakilishi wa bunge kama MP na hata gavana, hata rais amekodolea macho mambo haya yanaendelea katika eneo pana la Pwani. Leo hii nitaenda kuzungumzia mitaa kadhaa katika eneo pana la Pwani au Mombasa, nikianza na Bamburi ambapo vijana kutokea mwezi jana wameendelea kuwagadabisha na kuwatesa wafanyabiashara wadogo wadogo, huku wakiingia katika maeneo yao ya biashara kuanzia saa 3 usiku na kuwatishia na mapanga, huku wamebeba panga zao juu na vikoba vyao vipana, huku wakichukua maokoto ya wale wafanyabiashara walioyaunda kwa jasho lao na kuenda nao bila hata kusitishwa na kiongozi wala mtu yoyote. Jambo hili limeteka hisia zangu na kunifanya nigadabike kiasi cha mkisi aliyenusurika kuingia katika mtego wa mvuvi, yaani saa 3 usiku, wakati ambao watu wangali macho. Swali langu ni je, vyombo vya usalama kuanzia kwa machifu hadi mapolisi ambao wanafaa katika wakati huo wawe wanafanya patroli wakazi wa Pwani au Mombasa kuanzia Bamburi wakivamiwa katika makazi yao ya biashara saa 3, je, vyombo vya usalama huwa wako wapi? Ama ni wale wa kwenda kwa mama pima ili wakapimiwe kulingana na vyeo vyao? Ni jambo ambalo linatoa machozi hata kwa kipofu. Vipofu wanasikia kama mambo hayapo sawa. Viziwi nao wanalalama kwamba taifa letu limekosa uongozi mwema au uongozi bora. Tumebaki na bora uongozi, yaani Wakenya wanaishi maisha ya unga unga ukose upate ili si kuiona siku ya pili. Yaani tumekosa usingizi kwa sababu ya kutafuta. Mwisho wa siku unapokonywa na kijana ambaye angetumika mahali pengine akapata riziki yake, anakupokonya kitu ambacho umetolea jasho, hata akaenda kukiuza pesa ambazo haziwezi tamkika. Ni jambo la kustajabisha. Swali langu ni je, hawa vijana wamezaliwa na nani? Wazazi wao ni kina nani? Na kwa nini wanawaruhusu wakawe matapeli na kuwanyanyasa Wakenya wazalendo? Je, vijana hawa wakikutana na wazazi wao wataweza kuwafanyia unyama huu wanaoendeleza kuwafanyia wakazi wa Kisauni, Mishomoroni, Kisauni, Mishomoroni, Bamburi? Isitoshe eneo pana la Likoni, usiseme kwa maana wakazi wa Likoni huishi roho juu kila wakati. Ukitoka nyumbani ukirudi unamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekufikisha salama, kwa sababu kuna vijana ambao ni sawa na simba, sawa na mafisi ambao wanategea mzoga wa mnyama aliyeachwa na simba. Ni jambo la kustajabisha kwamba vyombo vyetu vya usalama vinataka kupelekwa katika mataifa ya nje ili kueneza usalama katika mataifa hayo, ili hali usalama katika taifa letu haupo sawa kivyovyote vile. Kutokea kule Marakwet watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Lamu hata leo ninavyozungumza watu wameuawa na wengine kutoroka kutoka katika makazi yao kwa kushambuliwa na watu wanaotambulika kama magaidi wa Al-Shabaab, ambayo hatuna uhakika kama vyombo vya usalama vinalijua hilo na vinalifanyia kazi, huku tukijisatiti na kutoa miswada kwamba jeshi letu liende likaeneze usalama katika mji wa Haiti. Jambo hili linanisokota na kunikera na kunikereketa maini. Isitoshe, kama mimi Mkenya mzalendo ambaye ninajitoa kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba taifa langu linaenda mbele, huku viongozi wakituregesha nyuma kama jinsi unavyoweza kuwa ukiendesha gari ama tuseme jahazi, huku ambaye umembeba mmoja anaendelea kulichimba jahazi. Isitoshe, mwisho wa siku nyote mtazama na kufa kifo cha kuu, jambo ambalo sisi wa Kenya wenyewe tumejieka katika hatari hizi, kwamba tunachagua viongozi wasiojali maisha yetu, kwa maana wanapopitisha miswada kwamba viongozi ama walinda usalama wakaende Haiti, huku wakazi wa Likoni hawana usalama, wakazi wa Bamburi hawana usalama, wakazi wa Lamu usiseme, wakazi wa Marakwet nao wanavuja machozi kama mvua zinapotiririka toka mbinguni. Nami hapa ninapoandaa makala haya sina lolote kinyume na serikali wala mtu yote, lakini nawatetea Wakenya wazalendo ambao wananyanyaswa na vijana magaidi, makundi mabovu. Ni makundi ya vijana waliokosa matumaini ambao wakiweza kuchukuliwa na serikali za kaunti na kupewa vibarua hapa na pale, watajikimu kwa sababu wamejiingiza katika dawa za kulevya, huku wakikosa matumaini kwa maana hamna kazi katika taifa letu. Wamekosa matumaini, hawana chakula, hawana pesa ya kununua mihadarati. Ndio maanake wamehakikisha kwamba wanawaterrorize na kuwanyima usingizi na amani wakazi wa eneo pana la pwani. Jambo hili limfikie gavana wa Mombasa ambaye na mheshimu Sharifu Nassir. Shughulikia vijana wako, najua walicheza mchezo mkubwa kuhakikisha unaingia madarakani. Hakikisha unawapa kazi ili wakapate pesa za kununua mihadarati, chakula na vitu vingine, kuliko kuwatesa Wakenya ambao hawana ubaya nao, au wanawapiga mapanga, wanawakatakata huku wakichukua simu zao na vipesa vidogo vya maokoto walivyovipata kwa siku nzima, huku familia zao zikipitia katika hali ngumu na hata kukosa pesa za matibabu, na nyinyi mumenyamaza huko katika maofisi mkijizungusha katika viti zenu. Jambo la kustajabisha ni kwamba mnajifanya kana kwamba hamna masikio, lakini siku moja parapanda italia, Wakenya wote watainuka na kusema la kwa uongozi wa ubepari, uongozi wa manyanyaso, uongozi wa mateso. Na imfikie kiongozi wa taifa William Samoei Ruto, ambaye pia namheshimu kama kiongozi wa taifa, ambaye sisi kama Wakenya tuliamka mwaka jana na kuhakikisha kwamba anaingia katika ofisi, huku tukiwa na matumaini sufufu kwamba atageuza na kubadilisha uchumi wa taifa letu. Lakini kufikia sasa ni mwaka mmoja tokea achukue mamlaka toka kwa aliyemuita kama dynasty ambaye alikuwa ni Uhuru Kenyatta. Lakini tunasema heri Uhuru Kenyatta, manake amegeuka Zakayo, anatutoza ushuru kushoto kulia, kaskazini mashariki. Wakenya wanalia kilio cha kwikwikwi bila yoyote wa kuwasaidia, wamebakia tu kulala kuamka. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kufikia hapo sina budi kutamatisha makala haya yanayojiri. Nimekuwa kijana mtanashati Prince Zwan nikikuaga kwa msemo mnyonge mnyonge, lakini Mwisho wa siku usimnyime haki yake, kwa maana asiyekuwa na wake ana Mwenyezi Mungu anayempigania. Alamsiki. Hujambo mpenzi mtazamaji.